Kunako barani Ulaya, teknolojia ya video assistance referee imekuwa ni habari kubwa katika ulimwengu wa soka. Teknolojia hii imekuwa ikipigwa vita sana katika sehemu mbalimbali na wachambuzi wengi kuishambulia kwamba imeharibu utamu katika soka. Kizaazaa kilitokea jana nchini Ujerumani, tukio la ajabu zaidi kutokea katika mpira kuhusu VAR katika mchezo kati ya Mainz na Freiburg. Mchezo huu ulikuwa ni timu mbili ambazo zote zilipambana kutokushuka daraja. Hali tete ilikuja baada ya referee Guido Winkmann kuwaita wachezaji uwanjani wakati wa mapumziko na kuwapa timu ya Mainz zawadi ya kupiga penati. Hii ni baada ya refa msaidizi wa VAR kumwambia kuwa mchezaji wa Freiburg Mark Oliver aliunawa mpira kwa mkono. Hata hivyo, kocha wa Freiburg Christian Streich amesema hakuwa anaelewa ni nini, kwani aliwazuia wachezaji wake wasirudi uwanjani hadi pale waamuzi wa ziada walipokuja kumwelewesha. Hali hiyo ilikuwa tata sana kiasi kwamba Jochen Saier ambaye ni mkurugenzi wa michezo wa Freiburg alihoji penati hiyo haswa itakuwa imefungwa dakika ya ngapi, huku akihoji kwamba anaelewa kipenga cha half time kikipulizwa ndio muda umeshapita, hivyo ameshangazwa na kilichotokea.